Mr. Mbowe, mwenyekiti uliyekaa muda mrefu sana, tukutane mahakamani. Mchungaji Peter Msigwa na kumlipa Mbowe bilioni 5, si walisema nipuuzwe? Kumbe mwamba huwa ananifuatilia, si walisema nipuuzwe? Niliomba hoja zangu zijibiwe na baadhi ya viongozi waandamizi wa Chadema wamesisitiza hoja zangu zijibiwe. Freeman Mbowe, wacha nikukumbushe kirafiki, tatizo la kisiasa linahitaji suluhu ya kisiasa. Nitaacha hakimu aamue. Huyu ni Peter Msigwa. Maneno ya aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema kanda ya Nyasa, mchungaji Peter Msigwa aliyoyaandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X baada ya mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe kumtaka aombe radhi na kumlipa fidia ya shilingi bilioni 5 kutokana na madai ya kumkashifu na kuharibu chapa yake hadharani kwa maneno ya kashfa baada ya yeye Msigwa kuhamia Chama cha Mapinduzi yaani CCM. Peter Msigwa anaendelea kwa kusema, Mbowe kunitaka nilipe bilioni 5 ni kushuka kisiasa kuliko pitiliza. Naichukulia hii kama kushuka kisiasa kuliko pitiliza kwa mwenyekiti wa Chadema kwa sababu kunidai bilioni 5 ninapofanya shughuli za kisiasa kwanza ni kuiua demokrasia yenyewe ya nchi ambayo pamoja na mapungufu yaliyokuwepo kwenye demokrasia ya nchi, lakini bado wanasiasa wengi hasa wa upinzani wametumia uhuru wao wa kuipa changamoto serikali iliyopo madarakani kwa kuishutumu shutuma ambazo kimsingi nyingi hazina uthibitisho kwamba serikali hii ni ya kifisadi, serikali hii ni ya wezi, serikali hii haileti maendeleo. Na hivi karibuni hata yeye mwenyewe amediriki kumwambia Mheshimiwa Rais kuwa yeye ni Mzanzibari ameiuza bandari. Hizi ndizo changamoto za kisiasa. Sasa mimi niliuliza maswali ya msingi kwa Chadema na maswali niliyouliza ni kwamba Chadema Digital sio mali ya Chadema. Nilitegemea mtu ambaye ana weledi, mtu ambaye anaongoza chama anataka kuchukua nchi. Ni jambo dogo tu la kusema Msigwa ni muongo. Chadema Digital ni mali ya Chadema. Ikajulikana hadharani. Nilihoji kuwa Mbowe amekuwa akitumia msafara wa magari mengi, mwenzake anaenda na gari moja. Alitakiwa aseme tu ni muongo Msigwa, mwenzangu anatumia magari matano au saba. Ingelikuwa yameisha. Kwa hiyo masuala yote ambayo ameyaeleza ya kwamba mimi nimemvunjia heshima ni masuala ya kisiasa. Kwa hiyo nimesikitika kwamba anawezaje kuwa chini kwa kiwango hicho. Huyu ni Msigwa, maneno yake na alikuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Nyasa, na aliyazungumza maneno hayo mchana wa siku ya Ijumaa tarehe 6 mwezi huu wa 9 mwaka huu wa 2024 kupitia jukwaa la Sauti ya Watanzania katika mtandao wa Clubhouse baada ya mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe kumtaka aombe radhi na kulipa fidia ya shilingi bilioni 5 kutokana na madai ya kumkashifu na kuharibu chapa yake hadharani kwa maneno ya kashfa baada ya yeye Msigwa kuhamia Chama cha Mapinduzi yaani CCM. Sasa baada ya Peter Msigwa kuonekana kuwa anaongea maneno mengi sana, ikiwa ni baada ya mwenyekiti wa Chadema Freeman Aikaeli Mbowe kumtaka amlipe shilingi bilioni 5. Hapa tunaona Jenerali Ulimwengu naye ameibuka na kuingilia kati sekeseke kati ya Freeman Aikaeli Mbowe na Peter Msigwa.
Ameingilia kati na kuzungumza mambo makubwa na mazito huku akionyesha kumuonya vikali Peter Msigwa. Sasa basi, hebu twende tukaangalie ama tukaangazie ambacho Jenerali Ulimwengu amekizungumza baada ya kuingilia kati sekeseke zito kati ya Freeman Mbowe na Peter Msigwa. Lakini kabla tujakwenda huko, napenda nikukumbushe wewe ambaye ulikuwa bado hauja subscribe hapa katika chaneli hii, basi fanya kusubscribe sasa, kwani kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kutokupitwa na habari zetu pindi zinapowekwa au kupostiwa katika chaneli hii, ama utakuwa umejihakikishia kutokupitwa na habari zote punde zinapotokea. Jenerali Ulimwengu anazungumza haya ama anayaandika haya kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa Twitter kwa kusema, na mnukuu hapa: nimefuatilia hili la Msigwa na napenda kumshauri aombe radhi kwa Freeman Mbowe kama alivyoomba kwa Abduli, kisha aachane na kauli asizoweza kuthibitisha. Ni hatari. Musiba yuko wapi? Mwanaharakati huru kapoteza nini? Wanaharakati au uhuru? Freeman Mbowe hataki hera bali ushike adabu tu basi. Kisha akaweka alama ya mshangao huyu Jenerali Ulimwengu. Sasa baada ya Jenerali Ulimwengu kuonekana kuwa ameingilia kati sekeseke hilo, Peter Msigwa amekuja hapa kumjibu Jenerali Ulimwengu kwenye upande wa comment. Tena amejibu comment ambayo ni highlight, yani inayoonekana, comment ya juu kabisa. Peter Msigwa amemjibu Jenerali Ulimwengu baada ya Jenerali Ulimwengu kuzungumza hayo. Peter Msigwa amemwambia yafuatayo Jenerali Ulimwengu: mzee wangu na kuheshimu sana, lakini nimeshindwa kukuelewa. Yaani Mbowe awe na uhalali kumhoji rais wa nchi kuhusu matumizi ya fedha za umma, halafu chama cha umma Chadema inayotumia fedha za umma kujiendesha isihojiwe? Nadhani umejielekeza vibaya kwa sababu ya uswahiba wenu. Mzee wangu na kuheshimu sana, lakini nimeshindwa kukuelewa. Yaani Mbowe awe na uhalali wa kumhoji rais wa nchi kuhusu matumizi ya fedha za umma, halafu chama cha umma Chadema inayotumia fedha za umma kujiendesha isihojiwe? Nadhani umejielekeza vibaya kwa sababu ya uswahiba wenu. Maneno hayo ndiyo ambayo Peter Msigwa amemjibu Jenerali Ulimwengu baada ya Jenerali Ulimwengu kuibuka na kuingilia kati sekeseke kati yake yeye Msigwa na Freeman Aikaeli Mbowe. Mimi sina la ziada. Hiki ndicho ambacho tumekuwa nacho katika meza yetu ya habari, nasi tunakisogeza kwako kama jinsi kilivyo. Je, ni upi mtazamo wako ama ni yapi maoni yako?